Na serikali imeanza upanzi wa miche katika msitu wa Chapalungu katika kaunti ya Bomet.
Na wadau mbalimbali wakishirikiana na shirika la misitu nchini wanapania kuimarisha uhifadhi wa msitu huo ulio na uharibifu mkubwa.
Martin Kosgei na mengi zaidi.
Asubuhi na mapema, wakazi wa Siongiroi na vitongoji vyake waliamkia upanzi wa miti katika msitu wa Chepalungu baada ya kuafikia makubaliano ya kuanza kuhifadhi msitu huo.
Wakati ilikuwa miti hiko alikuwa faida, lakini wakati miti ilikwisha, anaona kama mvua napotea kabisa.
Kufikia miaka ya 80 misitu ilianza kupipia, ikaenda chini kwa sababu ya uharibifu ya kutafuta miti ya kujenga, miti ya kuuza. Na wakati huu sasa ni wakati ambao tunafanya ile kitu ambayo inaitwa rehabilitation.
Maafisa wa shirika la WWF walikutana na wenyeji na kuhamasisha kuhusu mbinu za shamba system zitakazowezesha kuendeleza ukulima na wakati huo huo kuhifadhi miti iliyopandwa hapa.
So communities have been allowed to participate in forest management. Previously, it was just the government, but now the communities are part and parcel. Here we have the Chepalungu Community Forest Association, and they are actually spearheading this initiative.
Miche zaidi ya 25,000 imepandwa na zoezi bado litaendelea, wenyeji wakiahidi kutolegeza kamba katika zoezi hili.
Hapa awali ilikuwa msituni, lakini watu wa makaa waliharibu. Lakini we want to reclaim this forest to its original existence.
Baadaye serikali iliwatuza baadhi ya wenyeji kwa kujitolea kuhifadhi mazingira, huku kituo kipya kikitarajiwa kufunguliwa katika msitu huo wa Chepalungu.
And I want to register today, and this is my personal commitment, that we have to work with the Community Forest Association. There is no choice if we have to conserve our forest.
Ni juhudi ya wakazi kuhakikisha kwamba msitu umelindwa, na sasa wameanza juhudi za kupanda miche za miti kuhakikisha kwamba msitu wa enzi za zamani imeweza kurejea katika msitu huu wa Chepalungu katika eneo bunge la Chepalungu hapa katika kaunti ya Bomet. Martin Kosgei, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Bomet.